Njooni ndugu, leta mizigo ya dhambi kwa Yesu.
Wa ndugu yetu mpendwa Mwalimu Theogenes Alex Kashasha unatoka nje akiongozwa hapo na ndugu wa marehemu pamoja na Nabii Yaspi Bendera kutoka kanisa la Ufunuo kwa ajili ya kuja kwanza ibada na mwili huo. Kama ambavyo mnaona wapenzi watazamaji wa TBC1, ni huzuni kubwa ambayo imetawala hapa na eneo ya Maji Matitu, nyumbani kwa marehemu
Kwa sasa katika eneo hili la Mbagala Maji Matitu tayari jeneza
Theogenes Alex Kashasha. Mwamba huu, mshumaa uliozimika, amekuwa akililiwa na wadau wengi wa mchezo wa mpira ndani na nje ya Tanzania, na hatimaye sasa safari yake ya mwisho baada ya kumaliza kazi yake katika dari hii ndiyo imefikia ukingoni.
wananchi mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki
Watu wanasema kwamba nasi tutapita katika njia hiyo hiyo ambaye amepita yeye marehemu Theogenes Alex Kashasha.
Moja kwa moja tumsikize Jesse John ambaye ndio kiongozi wa shughuli hii hapa nyumbani kwa marehemu.
Pamoja nami ninaye mwenzangu tutakuwa naye Pachacha Maginge. Naam.
Yes, tumia na hii, tumia na hii, tumia zote.
Asante sana, asante sana. Musa Twangiro. Naam, ibada inaendelea. Ukisikia hizo kuna nyimbo zinaimbwa. Tunazo kwaya mbili kutoka kanisa la Ufunuo Buza, kwaya ya Msimamo pamoja na kwaya ya Yerusalem, ambazo ndizo niseme zinatumbuiza hapa katika maombolezo haya ya kumwaga ndugu yetu Mwalimu Theogenes Alex Kashasha akiwa tayari ameshamaliza kazi yake, akiwa tayari amekwisha maliza kazi yake, nasi tunamsindikiza siku ya leo. Wadau wengi wa mchezo wa mpira wa miguu, wadau wengine wote wamefika hapa kwa ajili ya kumwaga na hatimaye kumsindikiza pale makaburi ya Kinondoni, ambapo amepata taarifa kwamba mashabiki wengi wapo huko wakisubiri mwili wa marehemu Kashasha ukifika. Ametenda kazi kubwa sana katika jamii ya Watanzania, hasa katika tasnia ya mpira wa miguu. Atakumbuka Mwalimu Theogenes Alex Kashasha amekuwa akifanya kazi ya uchambuzi na TBC takriban miaka 7, akipaisha TBC katika masuala ya uchambuzi wa mchezo wa mpira wa miguu, na amekuwa mpendwa sana pindi anapokuwa nyuma ya mic pamoja na dawati zima la michezo la TBC Taifa, alikadhalika na TBC1, pamoja na vipindi vya michezo vya TBC1 na TBC Taifa na TBC FM. Amekuwa akifanya kazi yake barabara kabisa kwa ushirikiano mkubwa na uongozi wa shirika la utangazaji Tanzania, yaani TBC. Tayari jeneza limeshawekwa hapo. Na mwenzangu hapo pengine Chacha Maginga aweza akazungumza kidogo wakati alikuwa anaandaa utaratibu wa mwisho kabla tujaanza ibada yetu. Chacha Maginga.
Ya, ni huzuni ambayo ama kwa hakika inatupatia, lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima tuyahitimishe yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ambayo ameweza kuyajalia. Kwa hiyo mwili umeshafika hapa na kinachofuata hivi sasa ni ibada rasmi ya kuweza kumwombea ndugu yetu, tuweze kuendelea na ibada yetu, na baada ya hapo basi tukaupumzishe mwili wa ndugu yetu.
Tuanze ibada yetu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba Mtakatifu, uliyeziumba mbingu na nchi, uliyetuumba wanadamu wote na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, tuko mbele zako leo Baba, tukikushukuru kwa yote uliyoyatenda, maana umesema shukuruni Mungu kila jambo liloko mahali hapa. Umesimama wewe na utaendelea kuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Niwakaribishe mketi wakati tunaendelea na ibada yetu.
Zangu wapendwa katika Bwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu Theogenes Alexander Kashasha ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeshe mbele za Mungu mwenye enzi zote na mamlaka, tukitafakari juu ya mauti na asili ya mauti. Leo ikiwa ni siku ya kupumzika kwake ndugu yetu, rafiki yetu, baba yetu, jirani yetu, mtoto wetu Alexander Theogenes Alexander Kashasha.
Historia fupi ya Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha. Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 1957 Maruku, Kagera, wilaya ya Bukoba vijijini, akiwa ni mtoto wa tano kuzaliwa kati ya watoto 10 wa familia ya mzee Alexander Kashasha. Elimu. Alianza elimu yake ya msingi Kabanga na kuhitimu darasa la 7 katika shule ya msingi Kabale mkoani Kagera. Alifanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya sekondari Shirati na alihitimu masomo yake mwaka 1976. Hakuishia hapo, baada ya masomo ya sekondari alijiunga na mafunzo ya ualimu Songea, chuo cha ualimu, na baadaye akiwa kazini katika utumishi wa umma, mwalimu alijiendeleza katika kozi mbalimbali. Mwaka 1987, mwaka 1989 alisoma Physical Education Butimba, chuo cha ualimu Mwanza, na pia alipata mafunzo ya juu ya Physical Education katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Pia mwaka 2005 alijiendeleza na kupata shahada ya Adult Education Community Development, na ambapo pia mwalimu alifanikiwa kuhudhuria kozi fupi fupi na kupata vyeti vifuatavyo: Confederation African de Football, Olympic Solidarity Coaching Course, na pia mwalimu alipata cheti cha Physical Education and Sports for Service Tutors. Vile vile alipata cheti cha appreciation kutoka Pamba Football Club. Kazi. Theogenes Alexander Kashasha alikuwa mtumishi wa serikali kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 2017 alipostaafu akiwa katika chuo cha mwalimu Vikindu. Pia alifanya kazi katika halmashauri ya Bunda, Musoma na chuo cha ualimu Korogwe. Kutokea kustaafu kwake Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha hadi umauti ulipomfika tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021 saa 7:30 mchana, mwalimu alikuwa akifanya kazi na shirika la utangazaji TBC, na pia alikuwa akifanya kazi kama mshauri mkuu katika shule ya Fountain Gate Academy. Ndoa. Mwalimu Kashasha alifunga ndoa na mke wake kipenzi Elizabeth Samuel Sawe mwaka 1995 katika kanisa la Mtakatifu Joseph. Mwalimu ameacha mke na watoto wawili, Teopista na Teonisna. Ugonjwa. Marehemu Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha alianza kusumbuliwa na tatizo la presha toka tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka 2020 ambapo alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Tumaini Kongowe. Baada ya vipimo kuzidi kufanyika, mwalimu aligundulika ya tatizo la figo na ndipo alihamishiwa hospitali ya Taifa Muhimbili ambapo aliendelea kuhudhuria matibabu yake, yaani clinic, na maendeleo yalikuwa mazuri chini ya usimamizi wa specialist Dr. Rugayo. Hali ya Mwalimu Kashasha ilibadilika tena ghafla tarehe 4 mwezi wa 8 ambapo alilazwa hospitali ya Herbert Kairuki kwa muda wa wiki mbili, na tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2021 saa 7:30 mchana Mwalimu Theogenes Alexander Kashasha alifariki dunia kwa tatizo la figo akiwa ICU ambapo
Wa salamu.
Umemwona? Ako mpe namba ya Josefu aizire kweli? Mimi Irene ndo kaniambia kama